Mtazamaji, karibu sasa tuelekee viwanjani. Ni kwa mwaniaji wa wadhifa katika kaunti ya taifa ya shirikisho la soka humu nchini, kaunti ya Nairobi, Tom Alila ameihimiza bodi ya uchaguzi ya shirikisho hilo kuhakikisha uchaguzi ujao utakuwa wa huru na haki. Uchaguzi wa kaunti utaandaliwa wiki ijayo, huku wa kitaifa ukiandaliwa tarehe 17 mwezi Oktoba.
Alila anayeazimia kuchaguliwa kwenye kamati ya taifa ya shirikisho la soka humu nchini FKF amesema kuwa bodi ya uchaguzi inayoongozwa na Kentice Tikolo inafaa kuandaa mkutano na wawaniaji wote ili kuzungumzia ripoti zinazodai kuwa kutakuwa na udanganyifu kwenye uchaguzi.
We have agreed to write to Electoral Board to set this meeting so that we can agree on the parameters on how elections are going to be done in issues of security, their security, and also security of delegates coming to vote. This is very important. We know there are thugs in Nairobi that normally are hired by one of the people we are standing with in Nairobi here to micromanage election or to intimidate even the branch, the delegates. We are not going to allow that. And if it happens, and if we get a wind that this is going to happen, we will go to court and stop the elections before even it takes place.
Aidha, Alila ambaye hapo awali alitumikia kamati ya taifa tawi la Nyanza Kaskazini ameeleza kuwa alijitoa kwenye kinyang'anyiro cha wadhifa wa kinara wa shirikisho kwa sababu anaamini ana nafasi bora kutumikia tawi la Nairobi.
So we've been moving around trying to talk to, especially now clubs, Kenya Premier League clubs, NSL, because now the elections are going to be done in sub-branches, sorry, in the branches, which is starting next week. The way I'd said even when I was running for president, the first of all is football development. That's what is needed in Nairobi. Proper refereeing, which has been really been a problem in Nairobi. That's why they got dissatisfied by the people who are at the office. They used to micromanage the teams they don't like, who doesn't support them, they don't see the light of day. We need to bring sanity in the leagues.
Haya yanajiri siku moja baada ya bodi ya uchaguzi kutangaza orodha ya wawaniaji wote katika uchaguzi ujao. Wakati huo huo, katibu mwandamizi katika wizara ya michezo Hassan Nur Hassan amesema serikali iko tayari kufanya kazi na yoyote atakayechaguliwa kuliongoza shirikisho la FKF na anatumaini sheria zote zitaangaziwa uchaguzi huo utakapoandaliwa.
The ministry, of course, has a mandate to step in and give direction if things go out of hand. It's not yet reached there, and we look forward to a credible election in the FKF. Of course, we are interested parties, but we don't want to get involved fully in the election process. However, we want the best to come out of this process because football, again, is really at the heart of all the youth in this country.
Jopo la kutatua mizozo ya michezo humu nchini almaarufu SDT tayari imefutilia mbali uchaguzi huo mara mbili mwezi Disemba mwaka jana na mwezi Machi mwaka huu, huku likidai kulikuwa na ukiukaji sheria.